Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe sana. Basi kwa dakika chache kabisa nikushirikishe title hii ya leo inasema kwamba kila mtu atavuna alichokipanda. Kila mtu atavuna alichokipanda, au kila mtu anavuna alichowahi kupanda, au kila mtu atavuna anachokipanda. Kila mtu. Hakuna kazi isiyokuwa na malipo, hakuna maisha yasiyokuwa na malipo, hakuna huduma isiyokuwa na malipo. Kila huduma ina malipo na kila kazi ina malipo. Katika kitabu, bila kupoteza muda kabisa, kila mtu atavuna alichokipanda. Ikiwa kwenye maisha yako au kwenye huduma yako ulipanda kitu chema, basi amini kabisa utavuna kitu chema. Katika kitabu cha Danieli 12, kitabu cha Danieli 12, Biblia inasema kwamba Danieli 12 kuanzia mstari wa 3 anasema kwamba na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Na hao walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki, kama huduma zao ni za haki, kama kazi zao ni za haki, kama mavazi yao ni ya haki, watang'aa kama mwangaza wa anga. Na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Lakini moja kwa moja twende katika Ibrania, kitabu cha Ibrania. Kila mtu atavuna alichokipanda. Kwenye uimbaji wako utavuna unachokipanda. Kwenye uchungaji wako utavuna unachokipanda. Kwenye uinjilisti wako utavuna unachokipanda. Kwenye utume unaofanya utavuna unachokipanda. Ikiwa kazi yako ni original utavuna utukufu na heshima. Lakini ikiwa kazi yako ni feki, utavuna aibu na kudharauliwa milele. Kama Biblia ilivyoandikwa katika Danieli, anasema wengine watapata heshima ya milele, lakini wengine watapata aibu na kudharauliwa milele. Kila mtu atavuna alichokipanda. Kama kwenye huduma yako unafanya huduma tu, huangalii unachokifanya ndicho Mungu alikutuma, basi utavuna ulichokipanda. Umeacha watu wanavaa wanavyotaka, umeacha watu wanaishi wanavyotaka, wananyoa viduku makanisani, na ukweli unajua Biblia inasema wala usinyoe denge, na umewaacha kanisani wananyoa denge, basi utavuna ulichokipanda. Kila mtu atatoa hesabu ya kazi aliyoifanya, kazi aliyotumwa na Mungu. Utaulizwa, hiyo kazi niliyokupa uliifanyeje kazi niliyokutuma? Unahubiri tu mambo mengine, watu wamebaki na tabia zao vile vile. Kila mtu atavuna alichokipanda. Kila mtu. Hakuna kazi isiyokuwa na mavuno, hakuna. Hakuna kazi isiyokuwa na mavuno. Hakuna. Yani huwezi ukapanda alafu usivune, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kila kazi ina mavuno. Katika kitabu cha Waebrania, twende katika Ibrania sura ya 6, Ibrania 6 kuanzia mstari wa 7. Waebrania 6 mstari wa 7 anasema kwamba msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Mtu wa Mungu, Mungu hadhihakiwi. Huwezi ukahubiri injili tu ambayo sio Mungu aliyokutuma, alafu nategemea kuja kupata taji. Huwezi ukachunga kanisa ambalo unajua unakowapeleka siko Mungu ametaka kuwapeleka. Wanavaa visuruali kanisani, wanaweka mapambo mapambo ni kama wako baa, wanaishi tu wanavyotaka, wanavaa vinguo vimewashika mwili, wanapakapaka timi nini mdomoni, alafu na wewe umenyamaza. Biblia inasema kujipamba kwenu kusio kujipamba kwa nje, kusio kujipamba kwa nje. Yaani Biblia inavyotaka ni kwamba tujiache katika asili, lakini mioyo yetu iwe safi sana. Mioyo, Mungu anataka tujipambe utu wetu wa ndani, kama ilivyoandikwa katika Petro, anasema kujipamba kwenu kusio kwa nje, bali kuwe utu wa ndani, utu wema, unyenyekevu, upole, kiasi na mambo yanayofanana na huyo uwema, wema. Mungu anataka tujipambe kwa moyo mwema. Unayajua hayo, lakini kanisani uyaongei.
Umeacha watu wanakuja watu wanavyotaka, wanakuja wanavyotaka, wanavaa wanavyotaka, wanaishi wanavyotaka. Biblia inasema Mungu hadhihakiwi. Huduma yoyote unayopanda ndiyo utakayovuna. Ni heri uchunge mtu mmoja lakini umfikishe mahali ambapo Mungu alitaka umfikishe, kuliko ukakusanya takataka, magugu na ngano ukakusanya humo. Na amini, amini, amini neno hili la kuambia, kwa kizazi hiki ukikusanya, kama utajua unaweza kukusanya magugu na ngano, basi amini usiamini, utajikuta yote uliokusanya alikuwa ni magugu, yote uliokusanya. Kipindi cha Yesu alitoa mfano huo. Hakuwa na maana kwamba tuache watu kanisani wanaendelea na dhambi, hakuwa na maana hiyo. Yeye alikuwa na maana kwamba lile shamba, manake dunia sio kanisa. Dunia. Biblia inasema kwamba mwovu alipokuja usiku alipanda magugu na ngano, alipanda magugu pale walinzi walipokuwa wamelala. Manake dunia ilivyoharibika, Mungu ameacha sisi wenye haki, sisi wenye haki tunaojilinda na dhambi, amewaacha wenye dhambi tuendelee kuishi pamoja, huenda tutawabadilisha. Lakini hakuwa na tafsiri kwamba kanisani tuyaache magugu na ngano, hakuwa na tafsiri hiyo. Unaweza kusema mbona Yuda, mbona Yuda, Yesu alimwacha Yuda. Yuda aliachwa kwa ajili ya kusudi, kwa sababu Yuda naye alizaliwa kwa ajili ya kusudi. Lakini haina tafsiri kwamba tuache makanisani watu ambao wana maisha machafu, wanavaa nguo chafu, hao tukiwaacha kanisani. Ndio maana tumekuwa na makanisa ambayo wachungaji wanaanguka sana na washirika, wanaanguka na washirika, alafu pia vinakwaya vinazinizini sana. Yaani kulipata tu kanisa ambalo watu wamesimama ni kazi, kwa sababu haya mambo watu hayaongei makanisani, kwa maana chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna, ndicho atakachovuna. Huduma yako ikiwa ni ya Mungu utavuna utukufu na heshima milele na milele. Lakini huduma yako kama ulipewa na Mungu alafu ukaigeuza kuwa huduma yako, pia na wewe utavuna, utavuna. Unaimba nyimbo tu ili ufurahishe watu, umesahau kumfurahisha yeye aliyeweka kipawa ndani yako. Mtu wa Mungu, chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Usizani hizo nyimbo unazoimba watu wanakusifu. Unajua watu wanaweza wakakusifu hata ukipotea, hata ukipotea watu watakusifu tu. Unaimba umevaa vyovyote, unacheza step zozote, unacheza viduku, wanakupongeza na ndio unazidi kuchanganyikiwa na kwenda mbali kabisa, unavua mpaka nguo. Mtu wa Mungu, ujue chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna, kwa maana tutahukumiwa kwa kazi tuliyopewa tuifanye, alafu hatukufanya, tutahukumiwa. Kwa maana kila mtu atasimama mbele ya kiti cha hukumu kutoa hesabu. Kipawa nilichokupa ulitumiaje? Huduma niliyokupa uliwaongozaje watu? Uliwaongozaje? Mbona hukusema mambo ambayo nilitaka useme? Mbona hukuimba mambo ambayo nilitaka uimbe? Uliimba tu vya kwako unavyojua, ulisema tu ya kwako unayojua ili watu wakusifu. Mtu wa Mungu, chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Moja kwa moja tuende katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati niweze kumaliza, tuweze kujua hivi haya makanisa ambayo wachungaji wameacha washirika wanavaa suruali, wanakuja tu kanisani ni kama mahali tu fulani ambapo hawaelewi chochote kinachoendelea. Hivi kweli ni mpango wa Mungu kweli? Ni mpango wa Mungu kweli? Ni mpango wa Mungu kweli? Unaona tu washirika wakiwa kanisani anavaa suruali, akitoka mtaani anavaa suruali. Hivi kweli wachungaji hawaoni haya? Hawaoni kweli? Hawaoni? Hawaoni kweli? Hivi kweli kweli itakaposimama mbele ya kiti cha hukumu kutoa hesabu, watajibu nini mbele za Mungu? Mbona maandiko yako wazi kabisa? Mbona maandiko yako wazi? Kwa sababu tutahukumiwa kwa maandiko. Tutahukumiwa kwa maandiko. Haya maandiko ndio kila mtu, haya maandiko ndio kitakuwa kipimo. Waliwahi kuimba watu wa zamani kidogo, kipindi hicho wokovu haujachakachuliwa, wakati hofu ya wokovu imetanda katika kila eneo. Watu walipokuwa wakimwabudu Mungu, hofu ya Mungu ilikuwa imetanda. Waliwahi kuimba hivyo, akasema kinasa kinasa sauti, mkanda wa Mungu kimenasa yote. Anasema kinasa kinasa sauti, mkanda wa Mungu kimenasa yote. Kinasa sauti, Biblia ndiyo kinasa sauti. Manake lolote utakaloongea kuna kitu kinarekodi hiyo sauti. Lolote utakalofanya kuna kamera inarekodi hayo unayofanya. Yoyote kama ni kanisa yanarekodiwa. Alafu siku ya mwisho Majaribu yote atawekwa pembeni, shetani atakaa pembeni na wewe utakaa pembeni, shetani atakuwa pembeni pale. Ndipo utajua kazi uliyokuwa unafanya haikuwa ya Mungu, ilikuwa ni kazi yako na shetani, kwa maana haukuongoza watu katika njia iwapasayo. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 22 kuanzia mstari wa 5 anasema kwamba mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi yampasayo mwanamke, kwa maana afanyapo mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Ni wazi kabisa, ni wazi kabisa, mtu wa Mungu, chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Utavuna ulichokipanda, utavuna unachokipanda. Mimi nikwambie tu kwenye uimbaji wako, heri uwe na subscribers wachache, heri uwe na viewers wachache, lakini hicho unachokiimba kiwe ndicho Mungu alichokutuma. Usiimbe tu kwa sababu watu wanakusifu. Unaimba kwamba unaimba kubarikiwa barikiwa, unaimba kupata utajiri, unaimba kuheshimiwa, alafu watu wenyewe unaowaimbia hata dhambi hawajaacha. Hao unaowaimbia wanavaa wanavyotaka, wanaishi wanavyotaka, alafu unawaambia vingine. Imba kwanza wabadilike. Wakishabadilika ndipo waambie ahadi za Mungu kwamba mmebadilika, sasa mnastahili heshima, mnastahili utukufu, mnastahili kubarikiwa. Lakini watu unaowaambia watabarikiwa ni watu ambao wana dhambi bado. Bado waambie injili ya msingi ambayo kwa kweli ndio watu ambao Mungu huwabariki, kwa sababu Mungu hawabariki wenye dhambi. Mungu hawabariki tu watu kwa sababu wamekuja kanisani. Mungu hawabariki watu kwa sababu wamesikia wimbo wako. Mungu hawabariki kwa sababu wamesikia injili zako. Mungu, cha kwanza kabisa, baraka ya kwanza ni wao kubadilika. Wakishabadilika ndipo Mungu huwabariki vitu vya ulimwengu huu. Mtu wa Mungu, nasikitika sana kwa maana huduma nyingi za watu wengi zitakuwa bure. Siku moja huduma yako ya uimbaji itakuwa bure. Siku moja huduma yako ya uchungaji itakuwa bure kulingana na vitu unavyohubiri. Siku moja utumishi wako utakuwa bure. Na nasikitika kama itakuwa bure, na itakuwa bure kweli. Mtu wa Mungu, hakikisha sana uhubiri wako usiwe bure. Nachohubiri kihakikishe kama ni Mungu amekutuma. Usiangalie tu kwa sababu unoloa na kusukuma uliota ndoto ukahubiri kitu fulani. Usifuate ndoto, kwa sababu wakati mwingine shetani hutumia ndoto. Shetani anaweza akakutuma kupitia ndoto, anaweza akakutuma ukaruhusu tu watu wavaage suruali makanisani, ukaruhusu watu wajipambage makanisani. Shetani anaweza kutumia ndoto kukutuma ukahubiri vyovyote, lakini wewe iangalie Biblia, kwa sababu Biblia ndio ndoto kuu. Ukiota ndoto yoyote ambayo iko nje na maandiko, basi ujue hiyo ndoto sio ya Mungu, sio ya Mungu. Nimalize kwa kusema hivi. Kuna mtu mmoja alikuwa anajivuna sana. Siku moja, kwa sababu yeye yule mtu alikuwa ni mtu wa kufunga sana. Sasa siku moja, kwa kusema hivi, sisemi kwamba kufunga ni vibaya, lakini natoa tu mfano huu tuweze kujifunza hapa. Yule mtu alikuwa anafunga sana, hatimaye kule kufunga sana na kuomba sana kukampa kiburi. Akawa ni mtu mwenye kiburi sana. Alikuwa hata akijaribu kuonywa na watumishi wenzake alikuwa hawezi kugeuka wala hawezi kusikia. Lakini siku moja alipokuwa amelala, akawa ameota ndoto kwamba anamuona Yesu. Anamuona Yesu, mara Yesu eti miguu yake kama mkaa, alafu sura yake ana kichwa kama cha ng'ombe. Akawa anampa maelekezo, mara miguu yake kama kwato, kwato zenyewe nyeusi kama mkaa. Akampa maelekezo kwamba afuge ndevu, wala zile ndevu asije kunyoa, wala nywele asije kunyoa. Kwa hiyo yule mtu akawa kwenye maisha yake hanyoi nywele, hanyoi ndevu, haogi, kwa sababu Yesu alimkataza. Lakini sasa siku moja alipokaa na mchungaji ambaye yeye wala haombi sana, hafungi sana, ila anasoma Biblia sana, analifuata neno sana. Yule mchungaji akapata kujua historia ya yule ndugu, akamsimulia, akasema, yule ndugu akawa anamsimulia mchungaji ambaye haombi sana, hafungi sana, ila analifuata neno kila lilivyoandikwa, kila nakoelekeza yeye analifuata. Yule ndugu amefungwa akawa anamwambia, anasema, nilikuwa katika maono nikamuona Yesu. Sasa yule ndugu akawa anauliza, anasema, Yesu ulimuona kwa sura gani? Alikuwaje huyo Yesu? Kwa sababu mtu mwenyewe anasema nilimuona Yesu, alikuwa ni mtu ambaye minywele mibaya, mindevu mibaya, mwili ananuka, haogi. Sasa yule mtu akataka kujua ni Yesu gani huyo aliyekutuma uwe unaishi maisha hayo machafu, ambao wewe sio kivutio, kwa maana uchafu ni dhambi.
Yesu gani ambaye amevuka maandiko? Yesu gani ambaye hafuati maandiko? Kwa maana Biblia inasema katika hii Biblia kilichoandikwa, torati zote haitaondoka hata nukta moja ya sheria, nukta moja torati. Anasema mbingu na nchi zitapita, lakini hii torati haitaanguki, Biblia haitatanguka hata yote atimie. Hasa kataka kujua ni Yesu gani huyo. Kupata taarifa kwamba Yesu mwenyewe alikuwa na kwato nyeusi kama mkaa, alafu ana kichwa cha ng'ombe. Yule mchungaji moja kwa moja akajua kwamba huyu sio Yesu, kwa maana Yesu kabisa ameandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo 1 kwamba Yesu yeye sura yake anang'aa kama zaidi ya jua, alafu na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana. Kwa hiyo yule ndugu akajua kabisa basi ulichoona sio Yesu. Naye akamwambia, mpendwa, ni kweli wewe unaomba sana, ni kweli unafunga sana, ni kweli una misimamo, hauwezi ukakubali hata tukikuonya hauwezi kugeuka. Lakini nikwambie, hicho ulichokiona kwenye maono na kwenye ndoto hiyo hakuwa Yesu. Kwa maana Yesu ni huyu aliyeandikwa kwenye Ufunuo. Yesu yuko kwenye maandiko. Maandiko yote yatakao kuonyesha Yesu ana sura nyingine kinyume na maandiko. Ndoto yoyote itakao kuonyesha sura nyingine ya Yesu kinyume na maandiko, basi ujue huyo sio Yesu. Kanisa lolote utakalolichunga kinyume na maandiko, hilo sio kanisa. Nyimbo yoyote utakazoimba kinyume na maandiko, hizo sio nyimbo. Na mahubiri yoyote utakayohubiri kinyume na maandiko, hayo sio mahubiri, hayo ni mahubiri yako, na siku moja utavuna ulichopanda, kwa sababu watu hawezi kubarikiwa kinyume na maandiko. Hawezi kubarikiwa wenye dhambi, hawezi kubarikiwa wenye dhambi. Nikuache na kitabu kwa nimalizie kwanza historia hiyo kwa dakika moja iliyosalia. Yule ndugu alipopata taarifa kwamba kumbe yule hakuwa Yesu aliyemuona kwenye maono, hakuwa Yesu. Yule ndugu pale pale alipata kichaa, akawa anaondoka, alipata kichaa, akawa kichaa. Lakini uweze kujua chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Huwezi ukapanda mabaya ukavuna mema, huwezi ukapanda mema ukavuna mabaya. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, niweze kukuacha tu hapo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati na ile sura ya 28, tuone watu gani, watu aina gani wanaostahili kuhubiriwa baraka, watu aina gani wanaostahili kuambiwa watabarikiwa. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza. Wewe unaweza ukaisoma Kumbukumbu la Torati yote, sura yote, kama unataka kupata ufafanuzi pana zaidi, lakini kwa sasa mimi nitasoma mistari michache tu. Katika Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza, ni nani anayestahili kubarikiwa? Ni nani anayestahili kuhubiriwa atabarikiwa? Katika Kumbukumbu la Torati mstari wa kwanza, 28 mstari wa kwanza, anasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakujia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, litabarikiwa uzao wako, litabarikiwa tumbo lako na uzao wa nchi yako, na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Lakini hautabarikiwa tu from nowhere, utabarikiwa ukisikia na kutii na kutunza. Amekwambia hapo usikae na haukai, amekwambia hicho usifanye na haufanyi, hapo ndipo utakapobarikiwa. Lakini anasema msivae mavazi ya mpaso mwanaume, unavaa suruali. Anasema usijipambe kwa nje, unajipamba. Alafu si tukuhubirie ubarikiwe. Kubarikiwa kwa kwanza kabisa ni wewe kubadilika, kufuata maandiko yanakokuelekeza. Maandiko ndo kila kitu. Maandiko ni zaidi ya kumfuata Roho Mtakatifu. Maandiko ni zaidi ya kumfuata Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ambaye anakupeleka nje ya maandiko, huyo utajuta naye. Kila mtu apandacho ndicho atakachovuna. Sikia kuanzia hiyo hiyo Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 45, anasema kwamba na laana hizi zote zitakujia juu yako, zitakuandama na kukupata hata uangamizwe, kwa kuwa hukuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, hukushika maagizo yake na amri zake alizokuagiza. Nazo zitakuwa juu yako kwa ishara na ajabu, na juu ya uzao wako milele, kwa kuwa Hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na kwa moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote. Mtu wa Mungu, chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwenye huduma yako fahamu utavuna ulichopanda. Endelea kuhubiri injili aliyokutuma Mungu, endelea kuimba kutumia kipawa alichokutuma Mungu. Kitumie kama alivyokusudia ukitumie. Usitumie tu kwa sababu watu wanakushangilia. Tumia kwa sababu ndivyo Mungu alitaka utumie. Neema ya Kristo Yesu ibaki pamoja nawe. Amen.